Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Shukrani kwa kuendelea kuwa na sisi na kutoa sapoti mara zote. Endeleeni kusubscribe muwe wa kwanza kupata taarifa mara tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Na kwa muda huu nimewasogezea story ya Miss Tanzania wa 2006. Hapa namzungumzia mwanadada Wema Isaac Sepetu ambaye ameamua kuweka wazi kuhusiana na kile ambacho kimemtokea siku kadhaa zilizopita wakati yupo location akiandaa tamthilia yake. Of course hakuweka wazi details kwa sana, lakini ni swali ambalo aliulizwa na shabiki yake, na hii ni baada ya yeye Wema Sepetu kuposti moja ya picha yake hivi ambayo alijishika shavuni, lakini pia mkono wake mmoja akaonekana kuwa na kidonda, na hivyo shabiki akawa hajaelewa ni nini kimemtokea Wema Sepetu. Na Wema Sepetu baada ya kuposti hiyo picha aliweza kuambatanisha tu na caption yake fulani hivi ambayo alikuwa anauliza watu wachague ipi picha nzuri kati ya picha ya mwanzo ama ya pili. Na hapo ndipo Wema Sepetu, na hapo ndipo shabiki huyu akatiririka pale kwa comment section na kumuuliza Wema Sepetu kwa kumuuliza hivi: nataka kujua tu kama shabiki wako hilo kovu kwenye mkono ulifanyaje, au ndo mambo ya uchebe na shishi? Ni swali ambalo aliuliza shabiki yake kwa sababu aliona kidonda kwenye mkono wa Wema Sepetu na akawa haelewi Wema Sepetu amepatwa na kitu gani. Na hapo ndipo Wema Sepetu alimjibu shabiki yake huyu kwa kumwambia, nilipata ajali, tulikuwa tunatoka location kuelekea kambini usiku, gari ikaingia kwenye mtaro mpenzi wangu, ila niliumia kidogo, ndo hapo pia palikuwa na vidonda. Watu wengi sana baada ya Wema Sepetu kusema hicho alichokisema, wakatiririka pale kwenye comment ya Wema Sepetu wakimpa pole kwa kile ambacho kimemtokea, lakini pia wengi wakimwambia ajitahidi kuwa makini kwa sababu ajali saizi mwisho wa mwaka ni nyingi sana, na wasingependa kumpoteza mrembo wao ambaye wamekuwa wakimpenda na kufuatilia kazi zake sana sana sana. So Wema Sepetu kaamua kueleza kile ambacho amekitupata wakati yupo location, na mashabiki wamekuwa na furaha kujua Wema Sepetu anawajali kiasi gani na kaweza kuwajibu. Of course pia wengi wamefurahia jibu la upole la kwake Wema Sepetu na kuambia Wema Sepetu ni mtaratibu sana, kwa hiyo anajibu watu vizuri kwenye comment section, na ndo maana pia wanamuombea aweze kufanikisha kila ndoto ambayo amekuwa akiiota. And of course kuna mwingine shabiki hapo pale kwa Wema Sepetu alimjibu Filipo kwa sababu Filipo alisema kwamba Wema Sepetu ni mambo yale ya uchebe na shishi, kwamba labda kapigwa na boyfriend wake. Na kuna huyu shabiki alimjibu huyo shabiki ambaye aliuliza hilo swali kwa kumwambia madam hawezi kuwa na mume kama Uchebe, bondia wa taifa. Lo, madam ni expensive, mtoto laini, mtoto hawezi hata kuvunja biskuti. Maneno ya mashabiki hayo wakiendelea kumpamba Wema Sepetu kwa vitu mbalimbali, na of course kwa sababu ya utaratibu na upole wa Wema Sepetu ndo maana mashabiki zake wengi sana wameonekana kuwa wanamtetea katika kila kitu ambacho anakifanya Miss huyu Tanzania wa 2006. Sikuwa na mengi sana kwa muda huu, ni hayo machache tu, nisitumie muda wako mwingi, labda tu nikusihi endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kupewa taarifa mara tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.